Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Suzana Huseni, nimekuja kushukuru kwa kupata mtoto. Katika ndoa yangu nilifanikiwa kujifungua watoto watatu, lakini katika watoto hao hamna hata mtoto mmoja aliyoishi. Walikuwa wanakufa tu ghafla. Sasa siku moja alikuja Bonifasi akaja kunihubiria, akaniambia kama kuhangaika kwa waganga nimehangaika sana, sasa natakiwa kuingia kanisani kwenda kuona mkono wa Bwana. Siku ya kwanza kuingia kanisani nilikuja nikafanyiwa maombi, na nilikuwa nina mimba miezi 4. Nimekuja nikafanyiwa maombi, lakini baada ya siku ya kwanza kabla sijaja kanisani, siku ya kwanza kabla ya kuja kanisani nilienda hospitali. Baada ya kwenda hospitali nilikuwa mjamzito wa miezi 4. Waliniambia siwezi kujifungua kwa kuwa homoni zangu hazija balance. Akaja Bonifasi akaja kunihubiria. Siku nimekuja hapa kanisani nikaja nikafanyiwa maombi. Nilipofika kanisani wakaniambia, mbona huyo nesi alikwambia homoni zako hazija balance, mbona ziko sawa? Ungeingia hospitali na kwenda kununua dawa, umetumia hela zako vibaya. Basi nikaja nikawa nahudhuria katika maombi, nahudhuria katika maombi. Nikaja siku moja nikaja kanisani pia. Wachungaji wakaja wakaniombea, wakaniweka mikono kichwani. Usiku nilipolala nikaja nikamwona ndugu yangu amekuja, akaniambiaje, unajifanya umekuwa unaingia kwa walokole, nilishakukataza hamna kwenda msikitini wala kanisani, sasa umeenda kanisani nitakukomesha. Nikawa nimesimama namwangalia, ghafla nikamwona mchungaji ametokea. Yule mtu aliponiambia hivyo akachukua kama kamba akamfunga mtoto wangu shingoni. Nikamwona mchungaji amekuja ameshika kiwembe akamkata mtoto kamba shingoni, akamkata make alimkata shingoni, mikononi na kiunoni alifungwa kamba. Kwa hiyo zote zile akachukua kiwembe akamkata. Asubuhi nimeamka, yule ndugu yangu akanipigia simu akasema, unajifanya umekuwa, nitakuonesha kama si ndio uliona jua. Basi mimi nikampigia simu dada yangu, dada yangu akaniambia endelea kushikilia imani yako hiyo hiyo. Nimeendelea katika maombi. Siku imefika miezi 9 ya kwenda kujifungua. Kila nikienda hospitali ananiambia mimba yangu iko sawa, mtoto yuko sawa, sina tatizo. Lakini miezi ilipitiliza mpaka nikafikisha miezi 9 na wiki 2 sijifungui. Siku moja kaja kanisani kwenye ibada ya kina mama, wakaita watu wenye mahitaji watoke. Nikatoka, akanifanyia maombi. Baada ya saa 12 kutoka kwenye kipindi, nikashikwa na uchungu kwenda hospitali, nikajifungua mtoto wa kike ambaye ni huyu hapa. Lakini tangu nimejifungua mtoto huyu niko na shida kubwa sana. Maanake nimelala jana usiku, nataka nije kushuhudia kushukuru Mungu. Mwanangu alianza kulia ghafla usiku, akaanza kuharisha hovyo. Mimi nimeamka tumbo linaniuma. Asanteni kanisa. Nashukuru pia watumishi wa Mungu kwa kuniombea, mwanangu amesimama na anaendelea vizuri. Na imani iko siku nitakuja kushuhudia ndoa ya mwanangu. Pia naomba nimshukuru Bonifasi kwa kusimama katika mimi, maanake angekuwa sio yeye hata hapa nisingefika. Asanteni kanisa, asante Bonifasi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwaka jana majira kama haya, dada huyu nilikuja kumkabidhi mbele ya kanisa. Alikuwa analia huku amegeuka nyuma. Mimi ndiye nilikuwa naongea huku. Wakati huo alikuwa kashajifungua.
Nikamwambia dada, usijali, umekuja kwa Yesu. Mwakani majira kama haya utakuja ukiwa unacheka na kufurahi na mtoto wako atakuwa kavuka miaka. Mpe Bwana makofi watu wa Mungu. Nadhani mnakumbuka juu ya hilo. Na kitu ambacho namshukuru Mungu na ninazidi kujivunia, nimekuwa nikiendelea kuhubiri kwa njia ya mitandao na hata sasa tuko live, wanaotufuatilia kwa njia ya Facebook. Mimi ndio mwenyewe Boniface Alfred Msirikale, mwinjilisti ambaye nahubiri katika kanisa hili la Pentekoste Mwananyamala. Kwa hiyo hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya Facebook, nikwambie tu dada yangu huyu alikuwa anateseka, ameteseka sana, watoto watatu wamezika, kila wakifikisha miezi 8 wanakufa. Lakini leo hii amesimama akimshukuru Yesu katika madhabahu hii, na Yesu ndiye aliyemtendea. Kwa hiyo nikupe mwaliko huu popote unaponisikia, ukiwa katika nchi yoyote, ukiwa katika taifa lolote, Mungu tunayemwabudu katika kanisa la Pentekoste Mwananyamala ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefufua, ni Mungu anayefanya. Hata leo hii ameweza kumpa dada yangu kicheko. Dada yangu alisimama mahali hapa akiwa analia mwaka jana, lakini leo hii amesimama na mtoto wake huyu. Kwa hiyo hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya Facebook, yupo Yesu, mkabidhi maisha yako. Kila siku ninapokuhubiria habari za Yesu, huyu Yesu atakuokoa, huyu Yesu atakuponya, huyu Yesu atakupa kicheko, huyu Yesu atabadilisha historia ya maisha yako, kwa sababu yeye ni niko ambaye yuko na alikuwepo, na anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo popote ulipo, nikupe mwaliko katika kanisa la Pentekoste Mwananyamala. Hapa ndipo mahali ambapo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapa hatuhubiri injili za pokea pesa, hatuhubiri injili ya maji ya upako. Hapa tunakuhubiria injili za kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, maji ya uzima yatatoka ndani ya uzima, yatatoka ndani ya moyo wako. Ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako, hautakuwa na mahitaji tena ya kusema uende ukachukue maji ya upako, kwa sababu yeye aliye ndani yako anasema ya kwamba maji na chemchemi ya uzima yatatoka ndani ya moyo wako. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri kanisa la Pentekoste Mwananyamala. Amempa kicheko dada yangu. Leo hii ninacheka hata mimi mwenyewe, Yesu hajatuaibisha. Majirani walikuwa naona mpaka ikafika hatua kaanza kusema mimi natembea naye. Ni maneno mengi tu dada yangu, kwa sababu ya uoga madhabahuni, maneno mengi yaliinuka, lakini nachomshukuru Mungu, neno linasema yule aonaye sirini mwako ndiye atakaye kujaza. Maneno yamesemwa, lakini dada yangu leo anamshuhudia Mungu. Maneno yamesemwa, lakini dada yangu leo watoto wake wamevuka. Watu wamesema mengi, walimpa maneno ya vitisho vingi, lakini ninamshukuru Yesu wa madhabahu ya Pentekoste Mwananyamala hajaniaibisha mchungaji wake. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu siku ya leo, ninamtukuza Mungu siku ya leo. Popote ulipo unaposikia sauti hii, kabidhi maisha yako Yesu Kristo, naye atakwenda kukufungua, atakwenda kufanya upya. Na nimalizie kwa kusema ya kwamba toka wiki iliyopita nimekuwa nikitumia ushuhuda wa dada huyu kuhubiri Facebook. Nimeanza kuhubiri kutumia shuhuda huyu, nilikuwa naandika maelezo mengi tu, nadhani kuna watu wanafuatilia. Kupitia shuhuda ya huyu dada mpaka sasa watu watatu wamemkabidhi Yesu maisha yao. Mpe Bwana makofi glory. Hata sasa wananisikiliza, wako live. Kuna Suzana, mwingine anaitwa Suzana Yakobo, kuna John, kuna Michael, wapo wengi tu, wengine wapo mikoani wamempokea Yesu. Kwa hiyo ninazidi kumtukuza Yesu. Hata wewe popote uliko pale, ninakwambia kwa jina la Yesu, Mungu anakwenda kukufungua ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nikupe mwaliko huu, karibu katika kanisa la Pentekoste Mwananyamala, hapa tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu awabariki sana.